Mbunge wa jimbo la Nyamagana mkoani Mwanza Stanislaus Mabula ameanza ziara ya kata kwa kata katika jimbo hilo kwa lengo la kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kupokea changamoto za wananchi ili kuzisukuma katika ngazi za utatuzi.
Tutasogeza umeme, wala sio ishu kubwa. Umeme huko mpaka huko. Tutasogeza umeme mzee. Umeme utakuja mpaka chini kule.
Ziara hiyo imeanzia kata ya Luchelele ambapo Mabula maarufu kwa jina la mtoto wa mjini amekagua miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa shule mpya ya sekondari Kisoko iliyopokea shilingi milioni 584.28.
Tunataka tuhakikishe shule hii inakuwa ya mfano. Shule hii iwe kielelezo kwamba hapa ndipo pamekuwa mkombozi kwa watoto waliosafiri kwa muda mrefu na mwendo mrefu kwenda shule Luchelele, na sasa tutawagawa, hata shule kule itapumua.
Mradi mwingine ni ujenzi wa shule mpya ya msingi Shadi iliyopokea shilingi milioni 351 ambapo Mabula amewapongeza wananchi kwa kushiriki kwenye utekelezaji wa miradi hiyo ambayo ikianza kupokea wanafunzi itaondoa adha ya umbali mrefu iliyokuwepo na mrundikano wa wanafunzi katika shule za Luchelele.
Na mimi waliponiomba mchango nikasema mimi sitaleta mchango, mimi nitahakikisha shule mpya inakuja Shadi. Watu walihisi kama tunatania hivi. Sina shaka hata kwa mkuu wa shule na mwalimu mkuu wa Luchelele shule ya msingi, tumepunguza mzigo mkubwa wa watoto kutoka pale kuwaleta hapa, na hivyo kuifanya Luchelele shule ya msingi na yenyewe ipumue, ianze kwenda kwa hali ya juu. Na kama kulikuwa na tatizo la watoto kufaulu, naamini sasa watoto watafaulu vizuri kwa sababu tumewapunguzia mzigo. Malengo ya kujenga shule hii, moja ni kutimiza ahadi tuliyoahidi, lakini ya pili ni kuongeza wigo na kupanua fursa ya watoto kupata elimu kuwa karibu zaidi.
Akizungumza na wakazi wa mitaa ya Malimbe, Kisoko na Shadi, Mbunge Mabula amepokea changamoto zao ikiwemo ubovu wa miundombinu ya barabara na uhaba wa maji na kuahidi kuzifikisha kwa mamlaka husika kwa utatuzi zaidi, ambapo kupitia mfuko wa jimbo ametoa kiasi cha shilingi milioni 6.5 kwa ajili ya mafuta ya greda itakayozibua baadhi ya barabara korofi.
Na malengo yetu tuliyokuwa nayo ni kuanza kidogo kidogo kuweka lami, ikiwa ni mita 500, tukipata kilomita 1, tukipata ngapi, na kote tulikofanya kuna wakati tumekwama kwa sababu ya fedha. Na kama mnavyofahamu, bajeti yetu ya nchi sio tu ya Nyamagana, ya nchi, mnapanga kwanza matumizi ndio mnaanza kutafuta fedha. Kwa kuna wakati fedha inakosekana, diwani, mbunge, hata mwenyekiti wa mtaa, hatuna solution. Tofauti yake ni kutumia fedha hizi kidogo tunazopata kwenye mapato ya ndani na mfuko wa jimbo ili tuweze kuendelea kutengeneza.
Katika ziara hiyo, wakazi wa kata ya Luchelele wamempongeza Mabula kwa namna anavyopenyeza changamoto zao kuanzia bungeni hadi katika ofisi za viongozi mbalimbali, huku akimtaka kufikisha salamu zao kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 400 katika jimbo la Nyamagana kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Wakati mwingine unasikiliza redio, unahongeaga sana. Ukihongea kwenye redio na furahi. Unahongeaga mno kule bunge, unaomba mno.
Mheshimiwa mbunge, una uwezo mkubwa, mimi najua. Tutengenezee mtaro wa barabara kuanzia Mkolani hadi hapo. Lete kifusi, njoo wasombe hapa.
Tunawapenda, kula zetu tunawapa. Tunahitaji maji Mwanone Mabula.
Hii ni BMG Online TV. Mimi ni George Binagi, GB Pazo.
BMG pamoja daima.